Uislamu.
Sasa vipi wataweza kuishi waumini wao kwa wao ikiwa wao wanahurumiana, Shekhe?
Jambo la kwanza, lazima tuweze kuchukua taasisi ambayo ameileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum rukaan sujadan.
Ashidda ruhama bainahum bainahum. Naam,
Angalia sifa ya waumini ambao wana masahaba walikuwa na Mtume, walikuwa ni wapole, wanahurumiana, lakini ni wakali.
ndio
Kwa nini? Kwa maadui zao.
ndio.
Sasa ndo sifa ambayo inabidi Waislamu waweze kufanya nini? Waweze kuichukua, ambapo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sa'ir aljasad bisahar wal humma.
Allahumma salli. Allahu akbar. Idha naam, walhumma
Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana ni mfano wa kiwiliwili kimoja, ambapo kiwiliwili hicho unapopata kidonda kama ni kwenye mguu, basi maumivu unasikia mpaka kwenye sikio, unasikia mpaka kwenye unywele, ambapo unapoumia upande mmoja, upande wa pili huwezi kulala.
kimoja. Allahu akbar. Ndio, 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 kweli.
Hiyo ndivyo inapotakiwa kwamba Waislamu na waumini tuweze kupendana na kuhurumiana kwa wakati kama huo, ambapo sasa hivi kitu hicho kimepotea katika watu wengi.
Naam, kweli.
Usishangae kuona jirani yako anaibiwa, alafu ukafikiri labda anakusanya vitu, wamekuja kupakia vitu wanaondoka, kwa sababu hakuna huruma na hisia.
Subhanallah.
Alifika kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa waumini ni kama nyumba ambazo zimefanya nini? Zimeshikamana. Unaona? Ni kama nyumba ambazo zimekamatana.
Ndio,
Kwa hiyo inabidi kwamba pale ambapo Muislamu na muumini wanaishi pamoja na wako pamoja, basi ni jambo la muhimu sana kuonyesha umoja na kutembeleana na kuhisiana.